Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bwana, ni lile lile tu chimbo lako la habari konki kabisa hapa town. Nazungumzia Planta Media, ambako unakwenda na tunakuweka karibu sana na jamii, karibu sana na ulimwengu. E bwana, kwenye Facebook, Twitter na Instagram natumia jina moja tu Planta Zero, CEO and founder of Planta Media. E bwana, kuwa mjanja, kuwa na Planta Media. E bwana, moja kwa moja leo naamua kukusogezea taarifa hizi ambako tumechimbua chimbua huko chini kutokana na mambo haya haya na haya na zile vitu ambavyo vina trend katika social media, especially tunabezi sana na kule mjini kwetu kule tunasema ulimwenguni Instagram. E bwana, nikushushie kwamba tunajua kabisa kwamba Diamond sasa hivi ana mpenzi wake, hatuwezi kusema mpya kwa sababu kwamba mwaka ushakatika. Nikisema mwaka ushakatika sio kwamba mahusiano yao yashafika mwaka, hapana. Tunasema kwamba angalau walianzia mwaka jana, lakini ni mwishoni, lakini kitendo cha kuingia tu mwaka mpya tunasema kwamba wamemaliza pia mwaka. E bwana, kwamba Diamond Platnumz ana dada zake wawili ambaye mmoja kutoka kwa mama yake na mwingine wamechangia baba. Hapa namzungumzia Queen Darleen ambaye pia yupo pale WCB katika kundi lake hili la Diamond Platnumz, na pia namzungumzia Esma Platnumz, dada yake huyu kipenzi ambaye anamsaidia katika promotion za nguo na vitu vingine vyote hivi. E bwana, kwamba kuna wengi, wengi sana hawamjui Tanasha. Nikisema Tanasha nazungumzia mdada fulani ambaye ni maarufu anayetrend huko mjini Kenya. E bwana, pia huyu mwanamke alishawahi kuwa video vixen wa katika ngoma fulani vya Alikiba akishirikiana na Christian Bella ikiitwa na Haramia. Huyu dada ni pia ni video presenter katika channel fulani hivi konki na radio fulani ambayo inasumbua sana hapo mjini Kenya. E bwana, kwamba nikusogezee tu vitu vilivyojiri kwamba Esma Platnumz pamoja na nanili huyu Queen Darleen kwamba wametoa fakti ambazo zinafanana na kila mmoja kwa muda wake, kwamba Queen Darleen aliongea sababu fulani na fulani na fulani, na pia kwamba Esma pia aliongea sababu fulani fulani na fulani kwa nini Diamond Platnumz anachelewa kumuoa Tanasha, ingalikawa kwamba ameshamtambulisha mpaka kwa mama. Angalau Diamond Platnumz imesadikika na hajampeleka Tanasha kwa baba yake mzazi, lakini tunaona kwamba asilimia kubwa wa wasichana ambao wote Diamond lazima awatambulishe kwa mama yake kwanza, kutokana na maisha aliyopitia, na mama yake ndiyo kama anafanya kama ni wazazi wake wote wawili. Bila kusahau kwamba mama yake Diamond, namzungumzia Bi Sandra, ana mume pia mwingine bwana, lakini leo sikusogezei sana habari hizo, na ukitaka kupata habari zake kuna video kadha wa kadha hapo nyuma utazisearch katika Planta Media utapata habari kamili kuhusu Nabii Sandra. Leo nakupa tu ubuyu huu ambao ni uko exclusive kabisa, tunazungumzia kwa nini Tanasha haolewi mapema. Tunajua kwamba Diamond Platnumz mtu mzima huyu kwamba ametembea na wanawake wengi, na katika machimbuo yetu kuna rekodi tumepokea wanawake aliowahi kutembea nao Diamond mpaka sasa hivi ni mastaa ambao wanajulikana wapo 13. E bwana, ukitaka kuwajua pia utawapata katika video zilizopita, utaandika na utawaona. Lakini leo tunakuhesabia kwamba baada ya Diamond Platnumz kutoka na wasichana wengi, lakini asilimia kubwa Diamond hajawaacha wale wasichana. Asilimia kubwa Diamond ndio ameachwa na wale wasichana. Sasa ndio kitu ambacho kikubwa pia Diamond kinamsukuma yeye kuchelewa kuoa, kwa sababu anajua hajapata mahali fulani mwafaka. Angalau Diamond akipenda anapenda kweli, angalau sometime hivi waga anapenda, lakini anaendelea kuteleza na wasichana wengine. Yeye ni lijali na pia ni superstar. Bwana, nikusogezee tu kauli hizi hapa hizi ambazo tukichukua kwamba kauli za Queen Darleen na kauli za Esma Platnumz, lakini tunaziweka kwa pamoja sasa na kuwekea sababu hizi hapa hizi ambazo zipo zaidi ya 10 sasa. E bwana, nikusogezea kwanza kabisa kwamba tunaangalia wanawake wengi hawaolewi kwa ajili gani. Unajua, unaweza kukuta mwanaume anapenda iko kitu hakuoni tu machoni, lakini kwamba katika moyo wake ule uaminifu unakuwa ni mchache sana. E bwana, sababu ya kwanza tunaweza tukasema kwamba ni kuvaa nguo za ajabu ajabu kama changudoa hivi. Sijui ni nani aliambiwa kwamba mkivaa hivyo mnapendeza nyinyi wasichana, nabonga na nyinyi sasa hivi, naomba ukae chini mnielewe sisi wanaume tunapendaga nini. Unajua Tunakusifia kwamba umependeza, na sisi pia hata katika mitoko tunapenda uvae vinguo vya ajabu ajabu, lakini tunaweka ile trustness kwamba uaminifu kabisa tuna katika moyo wako. Unajua uaminifu unakuja automatically kwamba wewe ndio unaniaminisha mimi, umeona? Lakini sasa unapovaa vile vinguo vya ajabu inakuwa nakuita tu mpenzi, lakini hadhi ya kukuita mke lazima idelay, ichelewe kidogo. Bwana, sikulembe kwamba nikusogezee kitu cha pili kiapa kwamba kujipaka marangi rangi ya ajabu usoni kama mwali wa Kimakonde au Kizaramo kwamba mnatutisha tu bwana, kujilemba kwingi jamani, sometimes mnafikia tu mnajaribu. Nikimuona kama Tanasha uso kake tu baby face kale kazuri kanavutia, lakini sasa ukiongeza manjonjo mengi lazima udondokea pua aisee. Bwana, kwamba sitaki nikucheleweshe na kusanya huku na huku. Tunamjua Esma Platnumz ni mdada wa superstar, lakini hayo mashakundoa mengi, sijui kujipodoa, kufanya hivi kufanya hivi, hanaga sana. Queen Darleen naye vile vile, lakini Queen Darleen wanasema kwamba kama ana act kama tomboy, unajua, lakini kwamba kingine kupenda kujirahisisha au kujipendekeza pendekezo kwa wanaume, yani ukiguswa kidogo tu twende. Unajua, naweza nikasemaje kwamba sijamaanisha Tanasha ni maybe anajirahisisha sana kwa wanaume, hapana, lakini wewe kama mpenzi au mpenzi kabisa wa mtu, umeona, hutakiwi kwamba hata kama una mpenzi au kwamba ni mshikaji tu basi akushikeshiki au vipi, mpenzi wako pindi akienda zile clip au vipi, anakuwa anajisikia ajabu ajabu. Kama ukizingatia Tanasha pale katika redio yao ile ambayo anatangaza, kuna wanaume kibao, mara wacheze mziki, mara wafanye hivi, unajua zile pia zinakuwa zinaumiza fulani hivi, na kitu ukishaumia basi kwamba utakipunguzia uaminifu kidogo. Kwamba kingine hapo nakupeleka kwamba kuwa na mapicha karibu 500 Facebook, Twitter, na alafu picha zenyewe hazieleweki, yani umepigwa katika mavazi na mapozi ya ajabu ajabu, mara umebinua makalio, mara tumbo, mara mdomo, mara vikorokoro gani. Nakumbuka kuna video fulani hivi, ni ka video fulani kachafu chafu hivi, tumechukua picha zote za Tanasha ambazo ni za ajabu, zikimuonyesha yuko bichi, amevaa tu nguo ya ndani peke yake, nyingine yani haeleweki, maziwa yako nje. Sasa hiyo hali inapelekea vipi? Kwamba kitu kimoja, unajua kwamba ile picha ni imepigwa na umeweka pozi, umeona, na mapicha ni mengi, ina maana kwamba ulizamilia kupiga zile picha za namna ile, sio kwamba ulipigwa tu kwa ajili ya kujifurahisha, ulikuwa bichi ukapigwa au vipi, lakini inamaanisha kwamba umezamiria na ukapigwa na ukakusudia pia, umeona. Sasa unamvaliaje nguo ya ndani mpiga picha ili akupige? Iko kitu tukiangalie, masuperstar wengi ndio maana hawaolewi, na ukishajulikana, ukishapiga picha kama hizo, na ukizingatia sio za matangazo, yani ni foreja tu kwa ajili ya starehe zako, unampigia nani? Mumeo anaona vipi? Na hizo video ukitaka pia utaikuta hapo nyuma, tulishai kuiwekaga. Bahati nzuri Planta Media tunakusogeza karibu na ulimwengu, na kama hujasubscribe kumbuka kubonyeza alama subscribe kwa chini ya video hii ili uendelee kupata ubuyu exclusive na habari zisikupite. Bado naendelea kukupa ubuyu, kukupa masababu mengi. Nilikuwa nakudokeza, inaonekana kuna watu wengine habari nyingi zinawapita, lakini ni zile konki ambazo zinavutia kabisa. Bwana, kitu kingine unaambiwaje? Kile unachofanya basi unakimbilia kuposti, mfano kwenye Facebook account au Instagram yako na vitu vingine kabisa. Hii hapa inamaanisha nini? Kwamba unakuta sometimes mmejirekodi na mpenzi wako, mmejirekodi kwa ajili ya furaha yenu, lakini sio kwa ajili ya vikorokoro vingine. Bwana, hapa naomba tuelewane. Lakini sasa unakuta mtu amejirekodi, kama kuna clip fulani tukimzungumzia Diamond na Tanasha, Tanasha alikuwa anarekodi wanaoga bafuni, umeona? Sasa direct tunaikuta Instagram, mnatumaanisha nini? Sawa, ni mapenzi ambayo ni ya mwanzoni yamenoga na vitu vingine, lakini katika jamii ya kawaida, kama mimi ni ndugu yako, siwezi kukushauri kama mwanamke na hiyo ambao mnajiexpose hadi bafuni mnaoga pamoja. Bwana, this is not fair. Say. Umeona kila kitu kingine hapo kwamba unaambiwaje? Ni mtu wa maneno maneno, yani kila unachokiona unaongea na kuropoka tu, huna break, mwanamke gani, sio unafanya nini, yani ule utimu ule yani unatufanya sisi tuonekane wajinga wajinga hivi, na maana tayari unakuwa ushaingia katika anga za Uswahili. Unajua, kabla ya hapo Tanasha alikuwa ni mtu fulani ambaye ni mkimya kabisa, umeona, ni mtu ambaye hapendi mashangu, yani ile kujisemesha semesha. So unajua mtoto wa Kenya amezaliwa uzunguni, umeona. Lakini sasa baada ya kuingia na mahusiano na Diamond Platnumz, ule utimu mara sijui akisikiliza maneno ya watu kama sijui ya kina Zari, ya kina Hamisa Mobetto, ya kina nani, unakuta sasa anaanza kujibujibu, kupambana nao. Huu ni uswahili ambao wanaume wengi kwaga hatupendi kabisa. Kitu kingine kwamba tunaambiwaje, huna mawazo na malengo endelevu, yani kwenye kichwa lako limejaa umbea tu, sijui nini, sijui mara ufanyaje, mara sijui nini nini, yani kufuatilia watu in short, au sio? Sitaki nikucholeshe, sitaki nikulembe, nikumalizie tu kitu kingine hapa cha mwisho ambacho ni konki kabisa, ambao wanaume wengi hatukipendi ese. Hii inaitwa mizinga au mizinga, ni kumaanisha kwamba ile kuchuna, unajua kuchuna, yani tukimaanisha kwamba yani siku ya pili tu baada ya kumtongoza mtu anaanza hani, nataka Galaxy, nataka HTC, nataka iPhone, nataka Huawei, mara baby nimeona nguo nzuri, mara baby yaya sijui nini, njaa inauma, nimemiss out, nimefanya nini, vitu vingine kibao. Yani in short kwamba unapezi asilimia kubwa kutumia na yule mwanaume kuliko kupanga mawazo ya mbele. Unajua tunahisi kwamba huyu amenipenda pesa au amenipenda nini. Afu isitoshe kama sasa hivi Diamond Platnumz tukimuona ni mtu fulani ambaye ana pesa, na watu wengi walisuspect hivyo kwamba jamaa maybe anampendea pesa au nini, angalau hatujajua kabisa, lakini hata yeye lazima ahisi hivyo kwanza, na ndio maana lazima achukue muda mrefu kukaa kufikiria na kutoa maamuzi ya kawaida. Na kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hana ukubwa huu wa kiasi kwamba amekaa kipindi kirefu, na tunajua kwamba Diamond amemtambulisha Tanasha katika zile rotation za Wasafi Festival ambazo zilianza kuanzia mwezi fulani hivi wa 11, umeona. Kwa mpaka sasa hivi tukadiria Diamond na Tanasha ni takriban miezi 4 hadi 5, umeona. Kwa hiyo bwana, nikukumbushe tu kitu kimoja ili uwe mjanja hapa mjini, usipite na makarakari kama hizi. Kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usipobonyeza kwamba utakuwa kila siku ni wa mwisho na kila siku tutakuwa tunakukumbusha tuangalia video fulani za nyuma. Hapana, mimi nataka nikitoa kitu basi ujumuike na sisi. Bwana, stay tuned.